Well, thank you so much for our God giving us this day of today, because it's a big day for the family. And we had a problem, and this body have stayed, as you have heard, I think this seventh year, seventh year in the mortuary because of the bill of Nakuru Nursing Home. And they were demanding about 5.5 million. Then also the mortuary was also demanding about 3 point something, which we are going to see. But I'm happy when the family approached me through the teacher here, whom they teach the same school with the daughter. And when they told me, I approached the Mungai, who is a very good friend, God bless you. And then Mungai directed me also to his farm and his friends to stay together. Let me say I want to appreciate our God. I want to appreciate Mungai's office and the lawyers who have done all these things. And also I want to appreciate the court because of seeing there's no any way you can just hold the dead body. It just can do nothing, even if you stay with it for life. There's nothing it will be able to do, but it have tortured the family in a very, very, very bad way. Well, especially the wife, she is here. This is the wife here. You know, she have been crying. They have been coming here every year. When they remember, they come and pray and just cry with the children and the daughter. The daughter, she is here. Then they just stay with their daughter here and the son. They just cry, cry, and then go home. Then when I was hard, I knew that. Then I came. Then we started operating with this lawyer. Let me say, I want to appreciate the lawyer because they have not asked us any penny up to now. They said, let's work and finish this issue. Plus the Mungai, who have also helped us in so many, some things to be paid in the court, some things to be paid where, they have done very well, and I want to appreciate you so much. Na mama, sasa utapumzika, sasa tutaweza kuzika mzee, mambo mengine itakuwa ni baadaye, lakini sasa kuzika mzee, tunamzika Friday hii ingine inakuja, sio hii, Rongai, that's where the farm wanakaa pahali kidogo mama ya kukaa, ndio tutasukumia mwili yake hapo tuzike. So now the other process of burial permit, anything else, we are going to work on it. But the big issue was this one, to release the body. So mami, Everything will be okay.
Yes.
Na mzee tutamzika kwa njia ya heshima, na hii yote tumwekee Mwenyezi Mungu. It is God who created that. And also ask leaders to be listening, because huyu mama ameenda sehemu nyingi sana akitafuta usaidizi kwa viongozi wengi and nobody has helped. So I urge our leaders, have the ear to listen. Listen the poor person. You can do something even without spending money, but you can do something through the wisdom we have been given by God to be their leaders. So I urge, because it's not only this body, maybe there are so many bodies lying in the mortuaries, lying in the hospitals because of small, small bill. And I want to let them know the law of Kenya, you cannot retain dead body because of the bill. I want Kenyans to understand that. I want hospital to understand that. I want mortuary to understand that. The dead body has nothing. 7 years mwili iko hapa. Sasa ni faida gani ya miaka 7 wamepata? Hakuna. In fact, we have paid some small fee. We want to view the body because we don't know even actually staying kwa barafu for miaka 7. It is another experience. I want to know how does somebody look like in all those years. So we are going to engage ourselves with this mortuary. We are going to look how we can get the coffin, how we can get the vehicle. And also I'm appealing tumelaunch pay bill number ile tunataka watu watusaidie. I have done what I have done, wakili have done, the other people have done, but we ask Kenyans ambao wataguswa na mambo haya ya huruma kwa sababu ya huyu mama. We are putting a pay bill number ambaye tutaiweza kuitangaza kwa njia mzuri. Tutatumia nyi watu wa media mtusaidie. Even you media, you are good people and you can help us. Let's post this one without looking money, watu waweze kutoa pesa ile wataweza kutoa, tuweze kupumzisha hii mwili kwa njia mzuri. So the bill number, when it comes, we urge anybody, 5 shilling, 10 shilling, 20 shilling, 30 shilling. Tunasemaga kwa njia ingine ni msumari unatumia, then you be part of value ya huyu mzee. So we are appealing for that so much.
My name is Stanley Kimaru Muchiri.
I'm an advocate of the High Court of Kenya. I do represent the family of the deceased Humphrey Kigera Mwai. We did receive instructions from the family and also with the help of the Honorable Kimani Ngunjiri in order to secure the corpse of the deceased. The deceased Humphrey Kigera Mwai passed on on the 4th of September 2021 at Nakuru Nursing Home, and his corpse has been in custody of the Umash Funeral Home since the 6th of October 2021, total of 7 years. We received instructions from the family and as well as Honorable Ngunjiri in order to secure the subject corpse of the deceased, whom the family have been desperately trying to pay the outstanding hospital and the mortuary fees, but have not been able to do so. Now, through a ruling of the court dated the 20th of May, the Honorable Court granted us an order directing the mortuary to unconditionally release the remains of the deceased pending the hearing and determination of the main suit therein. We are now glad that the family can now accord a proper and dignified burial to the deceased, and the matter is now set for a pretrial conferencing on the 21st of September 2026. I must say, of course, that the detention of human remains causes untold mental anguish to the family herein, and we are happy at the moment that we'll be able to secure for the same. And the court agreed with us that it is indeed a prima facie case and a violation of the Constitution in regards to terms of the right to dignity and also of freedom from discrimination. So we were here today serving the subject order, and we intend to be able to take the subject corpse for burial on Friday, the course of this week. But the matter is set for pre-trial conferencing on the 21st of September 2026. That is all. As I've said, the matter was on an interim basis. We sought interim orders for the release of the subject body, pending now the directions of the court in regards to now the amount, how the amount is going to be sorted out. So that's why I've said that the matter is pending pre-trial directions on the 21st of September 2026. So there's only an issue of the payment, because for the moment we wanted to seek to get the body first of all. Then it can give directions in regards to how that amount can be able to be sorted probably.
Will the amount now take care of what the morgue was demanding or what the hospital was demanding? Because from that order, almost the final order, the mortuary did not provide or did not compute the amount that the family was supposed to pay.
Yes.
So I don't know, is it going to address what the hospital wanted or what the morgue is demanding?
Yes. Yes. So such substantive matters will be dealt with at the pre-trial stage. On 21st of September, we'll be able now to deal with all those issues. Yes, but the first thing was, first things first, we wanted to secure the subject body. Yes.
Jina yangu ni Grace Ngima Kigera. Kwa siku ya leo tuko na furaha sana kwa sababu ya kuwa mahali hapa tukijua mwili itareleasiwa. Kwanza nashukuru sana Mheshimiwa Kimani Ngunjiri juu hii yote ni yeye ameshughulika. Mr. Mutai tunafanya naye kazi, yeye ndiye alienda akanishikanisha na Mheshimiwa Ngunjiri, nikaenda nikampea makaratasi na akaniambia ni lazima hii shughuli atahakikisha imefaulu. Na sasa ndio maana tuko hapa juu leo imefaulu. Nini, mzee alikuwa mgonjwa wa COVID. Kwanza tulianzia St. Joseph. St. Joseph wakasema they don't have enough oxygen, so we had to transfer him to nursing home. Tukampeleka huko usiku na akaenda akashughulikiwa na tukaona ameanza kupata nafuu. Sasa kutoka hapo alikaa only for 4 weeks, ndio sasa tena akaaga. Wakati tuliambiwa sasa hata bili imekuwa juu sana, tukaambiwa ni 5.5 just for 4 weeks. So wakati tulienda huko tukamwambia juu sasa hatutaweza kulipa mochari ya Umash, wacha tumpeleke PGH. Wakasema juu mtapewa mwili kama hatujui, tutampeleka Umash. So hospitali ndio ilisuggest mwili kuje hapa. So tukaenda tukajaribu Harambee, tukapata only 250. Hiyo tukawapelekea wakakataa, wakasema hiyo haiwezi simamia tupewe mwili. So tukaendelea kushughulika, tukaenda kwa Susan Kihika, tukaenda kwa wengine, but it was all in vain.
Tulikuwa tunangoja like 3 weeks ama 4 weeks tunaweza zika mzee, lakini ilienda ikashindikana. Lakini nilikuwa nakuja na view the body, alafu sasa ikafika mahali nikaona hapana, wacha tuache. Juu sasa nimejaribu na watu wanataka pesa, wananiuliza mtapata pesa lini? Nikamwambia we have nothing. So nikaona imeshindikana, nikaachana nayo. Ndio maana sasa nilienda tena, Mr. Mutai akasikia tu shuleni tunafanya naye kazi, ndio sasa akaniita akaniulizia vizuri, akaniambia just give me the papers. Akaanza kutafuta mheshimiwa, na now we are happy.
Mimi naitwa Eunice Nyambura, bibi ya huyu marehemu Humphrey Kigera Mwai. Na mimi sasa, mimi nashukuru mheshimiwa na wakili na yule Mutai kwa kusaidia hii maneno ya mzee yangu aende azikwe kama wale watu wengine. Mimi nashukuru sana hata kwa Mungu na Mungu abariki hawa walifanya hii vitu yote ya kusaidia mzee yangu akuje azikwe kama wale wengine. Sasa roho yangu itatulia kabisa kabisa kabisa, na itakuwa nikiendelea na kazi yangu mzuri, nikiona mzee yangu amelala hapo. Lakini wakati huu mwingine nilikuwa nasikiaga ati mtu anatolewa kwa Umash. Mimi nikasikia nikasema sasa huyu ametolewa na bwana yangu tu analala hapo. Sasa nikushukuru Mungu kabisa, naendelee tu na kusaidia watu wanyonge kama mimi. Sina mengi ya kusema kwa sababu sitaki kulia mbele ya watu.
Mami, pengine utuambie kwa hiyo miaka yote maisha yenu yamekuwaje mkijua kuwa mzee mwili iko hapa Umash, mmekuwa mkiishi kwa maisha ya namna gani?
Tulikuwa na maisha gumu sana na watoto yangu sana.
Ukiangalia
Tukifikiria tu ati mzee analala huko kwa mochari. Tulikuwa nafikiria nani atakuja kusaidia sisi, lakini tunakuwa tukiangalia Mungu tu kwa sababu hatuna uwezo. Lakini Mungu wetu sasa amekuja na ametusaidia kabisa kabisa.
Miaka ngapi?
Miaka 7 kwa hiyo maneno hiyo ni miaka mingi sana kukua unafikiria tu ati mzee amelala tu kwa mochari, kwa mochari. Ilikuwa mashida mingi kabisa. Hatukuwa tumefanya kazi ile tu, inakuwa ni kufikiria tu mambo hiyo.
Wakili, for purposes of
Majina ni Cleophas Mutai, naibu mwalimu mkuu Roots Academy. Tunafanya na Grace Kigera akiwa mwalimu pale. Kesi ya Humphrey Kigera kuletwa hapa mochari, nilielezwa na nikamweleza msichana ya kwamba baba yako atazikwa siku moja, na ndiposa tukaweza kushughulika. Wakati aliniambia ameenda kwa governor na hajapata usaidizi, tuka inform pia some of the media houses na tunashukuru ikakuwa heard, lakini hakuna mtu ambaye alicome through for that time. Wakati ambapo nilifikiria kuhusu rafiki yangu Mheshimiwa Kimani Ngunjiri, nilimpigia simu nikiwa shuleni, nikiwa kazini, mheshimiwa akachukua na mheshimiwa akaniambia tu jambo moja, mwili iko wapi? Nikamweleza iko Umash Funeral Home, na mheshimiwa akaniambia nitaacha shughuli kwa sababu alikuwa aende Nairobi, akakuja akapitia hapa Umash na akaniambia ni release Grace Kigera akuje alete documents wapatane na yeye ndio aweze kushughulikia mambo ya kesi ya mambo ya kwa mwili na aone mwili kweli iko hapa Umash. So Grace Kigera akakuja wakapatana na mheshimiwa wakaongea, mheshimiwa akachukua all the documents akakimbia Nairobi kufanya shughuli zake, na wakati ambapo alitoka Nairobi akanipigia simu akaniambia nimerudi Nakuru, nimepata marafiki wangu lawyers, akapata firm ya Mungai na Mungai akawa msaada kwake, na akaniambia kesi imeanza, na akaniambia ya kwamba msichana kwa sababu ako karibu, yeye ndio ataweza kusimama pale kotini aweze kusaidiana na the lawyers wahakikishe ya kwamba mwili imeachiliwa. Na siku ya leo ninashukuru kwa sababu ninajua ya kwamba familia itazika mtu wao ama baba yao ili kuhakikisha ya kwamba roho zao zimetulia. Na ninashukuru sana kwa sababu si viongozi wote wanaweza fanya vile Mheshimiwa Ngunjiri amefanya, na wakati mwingi watu wanakuja kwa ofisi zenu kama viongozi, tafadhali tunaomba muwasikilize na muwatendee haki, kwa sababu wao kupata haki na hawana mapato ni vigumu sana. So ninashukuru sana na ninashukuru kila mtu ambaye ako hapa siku ya leo kuhakikisha ya kwamba Humphrey Kigera Mwai atapata maziko yake mazuri tarehe 12 mwezi huu wa 6, ambayo ni Friday next week. Na vile mheshimiwa amesema, tunaomba kila mmoja ambaye anasikia wito huu, ambaye anatazama, Hiyo pay bill itakapokuwa shared, tunaomba tuweke mchango wetu pale, kama ni msumari, kama ni maua, ili tuhakikishe ya kwamba familia imefurahia kuzika baba yao ama kuzika mwili ya marehemu. Asanteni sana.